Ni majuma matatu yaliyopita ambapo maisha ya Mary Nang'ole yalifikia kikomo. Alikuwa njiani akielekea Kapedo wakati alipovamiwa na majambazi akiwa na mtu mwingine mmoja na maafisa watatu wa GSU. Alitendewa unyama kabla ya kuuawa, kwani waliomshambulia walimbaka na kisha kumpiga risasi tatu na kumuua papo hapo. Jamaa na marafiki waliojawa na majonzi walikusanyika katika kijiji cha Kapedo kumpa mkono wa buriani hapo jana. Viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na gavana wa Turkana Josphat Nanok na mbunge wa Baringo ya Kati Sammy Mwaita wakitoa wito kwa serikali kuimarisha usalama bila kuwanyanyasa wakazi.
We hope this restoration of security should be extended also along the West Pokot and Kenyan border, so that at least communities living along here, that border, on both sides of the borders, should be able to live in peace and development can be able to reach them.
Hii ni baada ya watoto wawili kuuawa jana katika kijiji cha Lokis, kaunti ya Baringo, baada ya majambazi kuvamia kijiji hicho na kuiba zaidi ya mifugo 400 licha ya operesheni kali ya kutafuta silaha zinazomilikiwa kinyume cha sheria kufuatia kuuawa kwa maafisa 23 wa polisi kuendelea huko Baringo na Turkana.
Sasa kama serikali imekuja na kusema fakia yote, mimi nasema iendelee kufakia na kufakia kabisa.
Safi Godana, Citizen Nipashe.